Vijana oye! Niwapongeze sana vijana ambao tumetembelea miradi yao leo. Yupo kijana ni mlemavu, lakini ukiangalia namna anavyojituma pale Ihanda, Eradius, pamoja na ulemavu wake hajabweteka. Ameanzisha biashara na saluni, ana huduma za Mpesa, ameajiri vijana wengine. Kwa kweli baada ya kupita pale nimeona nikipewa nafasi hapa niendelee kuwapa hamasa vijana wa Karagwe, tuchape kazi. Leo sisi ni vijana, kesho ni wazee. Naomba kila kijana mwana Karagwe popote ulipo, uliyepo hapa na unayenisikia, tutumie vizuri muda wetu, tufanye kazi. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inazidi kuweka mazingira wezeshi ya vijana wa Tanzania kuweza kufanya kazi. Ningependa wanakaragwe vijana, msiniangushe, tusimame na rais wetu, tuchape kazi, na serikali inayoongozwa na rais wetu itazidi kuweka mazingira mazuri ya vijana wa Tanzania kufanya kazi ili tuweze kujipatia maendeleo.
Wote wa kata Ihanda tunaamini kabisa kwamba tumemtembelea kijana huyu shupavu ambaye anajitahidi kufanya biashara zake, na biashara tunazifahamu vizuri sana. Ndio maana tumeweza kuleta Mwenge wa Uhuru uweze kuangaza mahali hapa kwa ajili ya kuangazia vijana wote ambao wana uwezo wanaolingana na kijana huyu.
Hapa leo tumeona mfano wa kutosha kutoka kwa mwenzetu ambaye ana wazazi, ana familia, lakini akaona asiwe tegemezi. Amefanya biashara hii, ameoa, ana mtoto na anaendesha maisha yake. Mwenge wa Uhuru oye! Eradius oye! Basi tumekuja hapa kwa ajili ya kumtembelea kuona shughuli anazozifanya, akiwa pia amepata mkopo kutoka halmashauri, lakini ana changamoto hiyo ya kusafirisha vifaa hivi vya muziki kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni matumaini kwamba akirejesha ule mkopo halmashauri, basi tutamuongezea kiwango kwa kuonyesha uaminifu, tutamuongezea kiwango ili basi aweze kununua usafiri kwa ajili ya shughuli hiyo ya kusafirisha muziki. Lakini ni matumaini kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru basi wateja watakuja kwa wingi, lakini pia tuendelee tu kusisitiza kutumia TEHAMA kwa ajili ya kutangaza biashara hii, kwa sababu kuna simu.